Karibu tena wapenzi watazamaji, tuweze kusemezana mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio tafadhali, na kama we ni mgeni, please consider subscribing. Mapema mnamo siku ya Ijumaa tarehe 2 mwaka 2024 mwezi ni wa Agasti, paliweza kutokea mabadiliko ama ukipenda mapinduzi ndani ya chama cha UDA chake Rais William Ruto, mahala ambapo aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega Mr. Cleophas Malala aliweza kulazimishwa kung'olewa ama kuondoka mamlakani kama katibu wa chama cha UDA, ukipenda Secretary General wa chama cha UDA, na kisha wakaweza kumchagua mtu wao ambaye anaitwa ni Hassan Omar Hassan, aliyekuwa pia seneta wa kaunti ya Mombasa na ambaye sasa hivi ni mbunge mteule, ukipenda nominated MP kuelekea upande wa Tanzania katika bunge la East African Legislative Assembly. Kwa hivyo baada ya Mr. Hassan Omar Hassan kuweza kuchaguliwa kama katibu mkuu mshikilizi mpya wa chama cha UDA, aliweza kufululiza moja kwa moja mpaka ndani ya headquarter, ukipenda makao makuu ya chama cha UDA upande wa Ngong Road, upande wa Nairobi, ili kuweza kuchukua uongozi rasmi, kuweza kuchukua hatamu za uongozi na kukalia kile kiti ambacho Cleophas Malala alikuwa anakalia. Nje ya chama cha UDA, Bwana Hassan Omar Hassan alikuwa ameandaa wafuasi wake wakaweza kumlaki jinsi kama hii. Huyo ni Hassan Omar Hassan baada ya kuweza kuchaguliwa na usimamizi wa chama cha UDA kuwa Secretary General mpya. Sasa kipindi ambapo Hassan Omar Hassan alikuwa anaingia afisini nje ya makao makuu ya chama cha UDA, aliweza kupatana na wafuasi wake Cleophas Malala. Kumbe Cleophas Malala naye alikuwa ameweza kuandaa wafuasi wake nje ya makao makuu ya chama cha UDA. Kwa hivyo kipindi ambapo wafuasi wa chama, yani wafuasi wa Hassan Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu mpya, walikuwa wanashangilia Hassan Omar Hassan kuingia ndani ya makao makuu ya chama cha UDA upande wa Ngong Road, Nairobi, na wafuasi wake Cleophas Malala wakaanza kuleta vurugu, so wote wakavurugana, kitu ambacho kiliweza kusababisha maafisa wa polisi kurusha vitoza machozi, na ikabidi wafuasi wote wa pande zote mbili, wake Hassan Omar na wake Cleophas Malala, kuamua kukimbia staili kama hii. Wapenzi watazamaji, I think niliweza kuwaeleza sababu kuu ambayo iliweza kutendeka mpaka Cleophas Malala akang'olewa mamlakani. Usimamizi wa chama cha UDA walianza kulalama kwamba Cleophas Malala is not popularizing the UDA party. Cleophas Malala hafanyi kazi jinsi ambavyo inahitajika. Na Moso, ukiweza kuangalia last week Cleophas Malala aliweza kupatana na Tawe leader. Unajua nikimaanisha Tawe leader ninamaanisha George Natembeya. George Natembeya ni kiongozi kutoka upande wa Western mwenye ameanzisha mchakato wa kukataa serikali. Yeye ni kiongozi wa Tawe Movement, yule mwenye unasikia akisema Musalia Mudavadi Tawe, William Ruto Tawe. So kipindi ambapo waliweza kukutana, walielewana kwamba waunde chama chao cha Western Region, chama ambacho kitakuwa kinafanya nini? Kitakuwa kinahakikisha kwamba kina bargain maendeleo Western Region, waweza kupata na wao maendeleo. Sasa kile kitendo cha Cleophas Malala kupatana na Tawe Movement leader Bwana George Natembeya hakikuweza kuwafurahisha viongozi wa chama cha UDA. Wakasema kwamba Cleophas Malala is now working with William Ruto's opponents. Wakaamua kumng'oa. Sasa hivi ni kimbi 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 Nairobi, ni mbio. Unanielewa? Sasa katika kanda hii, ladies and gentlemen, kipindi ambapo Wakenya wanaandamana wakilalamikia gharama kubwa ya maisha, wakilalamikia ushuru mwingi ambao wanatozwa, wakilalamikia ufisadi ambao umeweza kukithiri katika taifa letu la Kenya, huwa serikali inasimama na kusema kwamba wanadhaminiwa, wanakuwa sponsored maandamano kama ya Gen Z. Serikali ilianza kusema oh, kuna wenye hawataki William Ruto mazuri, kuna wenye hawataki oh, sijui William Ruto aweza kutawala. Kipindi ambapo Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka taifa lao liweze kuongozwa vizuri, wakasema oh, sijui wana disrupt magari Nairobi. Nao jinsi ambavyo umeweza kuona hiyo kanda, tumeweza kuona vijana wakikimbia barabarani. Does it mean now haya maandamano ya viongozi wa UDA hayajaweza kuharibu usafiri Nairobi, hayajaweza kuharibu uchukuzi Nairobi? I'm 100% sure kwamba kuna wizi ambao umeweza kutokea hapa. Kipindi ambapo hao watu walikuwa wanakimbia, ataweza akapata kitu ya mtu nje atoroke nacho. Hapo serikali iwezi kasema eti kwamba wizi umeweza kutokea, uharibifu wa mali umeweza kutokea. Lakini sisi vijana wa Gen Z, kipindi ambapo tunaandamana tukilitakia taifa letu mema, tupate uongozi mzuri, tumalize corruption, tumalize overtaxation, tumalize overborrowing, unasikia kwamba tunaharibu mali. Serikali inatafuta visingizio, inatafuta excuses. 100% sure, niko 100% sure kwamba kuna wenye wameweza kupotea na mali ya watu hapa. At least vijana wa Gen Z kipindi ambapo walikuwa wanaandamana, wangepatana na mwizi yeyote mwenye anataka kuharibu mali ya mtu, wangemweka chini, wamtandike viboko, wanamtandika vibaya sana, ndiposa asije akarudia kitendo kile. Tukisema kwamba maandamano ni ya amani, yawe ya amani. Sasa kipindi ambapo sisi Gen Z tumeweza kutulia, mbona serikali yenyewe inaanza kujiandalia maandamano? Mbona serikali inaanza kujiandalia maandamano? Kuna maendeleo ambayo tutapata hapa kweli endapo serikali inaamua ku stage manage maandamano? Tusemezane tu kweli. Tunajua kwamba Cleophas Malala aliweza kuondolewa kwa sababu alipatana naye nani? Alipatana na George Natembeya. Cleophas Malala naye ameweza kuondolewa kwa sababu alikuwa ameanza kukaa na kiburi kingi. Anasomea viongozi mpaka wa UDA, akina Oscar Sudi, anasomea viongozi mpaka Raila Odinga. But now mbona wajiandalie maandamano? Hilo ndilo swali kuu ambalo nauliza. God bless you. Let's meet to the next video.